Hayo yamesemwa na Padri Daktari Lucas Mahoka katika adhimisho la misa takatifu ya Jubilei ya dhahabu ya Padri Hospice Litatiro lililofanyika katika parokia Bikira Maria Mama wa Mungu Sali, Jimbo Katoliki la Mahenge. Kwa mujibu wa Padri Mahoka, mapadri wanatakiwa kuombewa ili waweze kufanya walioitiwa na Mungu kwa upendo.
Amenifundisha mambo mengi mno. Moja, uvumilivu. Amenifundisha sana uvumilivu. Mbili, amenizidi mimi bahati mbaya sikumpata kiasi. Mimi kila chakula mpaka kiishi. Mwenzangu akila chakula kikishiba tayari ameacha.
Hata hivyo, Padri Mahoka amebainisha siri ya mafanikio ya kutimiza miaka 50 ya upadre.
Kujali watu. Huyu baba amefundisha sana kujali watu, na amenifundisha namna nyingine tena ambayo katika maisha amenifundisha kingine kitu gani? Sala. Nyinyi mkimwangalia hivi mnafikiria si namna gani? Baba ya anasali tu.
Kwa upande wake, makamu wa askofu Jimbo Katoliki la Mahenge Monsinyori Lahina Nasoro Lihundi amempongeza Padri Hospice kwa kutimiza miaka 50 na kuwakumbusha waamini wa parokia hiyo kusali na kuendeleza malezi bora kwa watoto, maana sala inaongoza watoto kupenda mito mitakatifu.
Sali ni moja ya parokia zetu tunazotegemea sana kwa miito, iwe ya upadre, iwe ya utawa. Ni moja ya parokia zetu tunazotegemea sana kupata miito, upadre na utawa. Tunapofanya sherehe kama hii, itutafakarishe wema, mapendo na huruma ya Mungu. Hii kwa watu wa Sali isiwe tu sherehe ya kucheza na kunywa na kufurahi, lakini ya kutafakari mapenzi ya Mungu kwa parokia yetu. Wazazi, muendelee kusali ili tuweze kupata watoto wengi zaidi wa kuweza kumsifu Mungu katika kanisa lake kama mapadre, kama watawa.
Naye mjubilei Padri Hospice Luka Litatiro amewashukuru wazazi na walezi wote kwa msaada wa mawazo na atawakumbuka katika sala.
Mnagawana kwa jumuiya, kila jumuiya inatengeneza benchi. Kwa hiyo na mimi naomba pia wale vijana wa Sali ambao wanakaa nje ya Sali, tunaomba tusaidiane, kuwasaidia watu wako hapa Sali waweze kutengeneza mabenchi ya kukalia mazuri.
Katika tukio hilo salamu mbalimbali zilitolewa, wakiwemo marafiki waliosoma pamoja na mjubilei tangu wakiwa darasa la awali, akiwemo Luteni Mfungahema.
Huyu padre ambaye ametimiza miaka 50, huyu kutoka kwake mimi binafsi najifunza au nimejifunza sana kuhusu unyenyekevu na busara kwa jamii.
Kupitia tukio hilo kulifanyika harambee ya kuchangia mabenchi ya kukalia ambapo jumla ya shilingi milioni zilichangiwa. Habari kutoka Morogoro imeripotiwa nami Brigita Henry Msasalaga, Tumaini Habari.